Ya video yake nyingine hii.
Is about to step into your problem. When they was putting you in the fire, they thought you were alone. They did not know there is a fourth man. You are here and
Angalia muonekano wake na mvuto wake, na yuko amesimama hapo ana preach
appear in your fire. In Genesis, he's the seed crushing the serpent's head.
na watu wanashangilia.
In Exodus, he's the sacrifice.
Wengine wameleta mpaka picha ili waombewe.
In Leviticus, he's the high priest. In Numbers, he's the pillar of cloud by day and the pillar of Ezra is the watchman.
Angalia.
In Zephaniah, he's in First and Second Timothy, he is our instructor. In Titus, is the faithful pastor. In
Na ninataka nikwambie, muda ambao tulionao ni muda hatari sana. Shetani atakuwa ameshuka. Biblia inasema, ngoja nikupe siri hii hapa. Na shetani katika kipindi cha siku za mwisho hizi tulizo nazo atapandikiza magonjwa kwa watu wa Mungu, atapandikiza magonjwa kwa watu wengi, na hayo magonjwa atakuwa amelenga bajeti yake, atakuwa amepiga mahesabu. Hayo magonjwa ataenda kuyatuliza mbele za halaiki ya watu, ili watu manabii waendelee kuaminiwa. Atacheza karata, atacheza drama halaiki kwa watu. Magonjwa amepandikiza kwenye mwili wako na hayatapona sehemu yoyote, alafu yatakusukuma mapepo hayo. Utaenda kwa nabii wake ambaye anataka amkuze shetani. Kisha utakapofika hapo tu, atakapokunyoshea mkono, kama ulikuwa na kansa inanyamaza, kwa sababu ilikuwa imepandikizwa na shetani, inanyamaza, inatulia. Kama ulikuwa na mashetani yanatulia, yananyamaza. Wengine kama ulikuwa na uvimbe, ulikuwa uvimbe wa shetani, yanautuliza, yanaunyamazisha kwa faida ya kuendelea kukusanya watu wengi waone matendo yale ya miujiza nyingi imetokea kwenye halaiki ya watu. Yaani ugonjwa amekutengenezea yeye, amekufanyia ugonjwa mwenyewe, amekutengenezea ugonjwa mwenyewe kuanzia utotoni, kuanzia maisha yako yalipoanza hapa duniani. Kuna watu wanatengenezewa ugonjwa na shetani kwa faida yake ya hapo baadaye. Na ndivyo wengi leo wanatolewa magonjwa kwa manabii wa uongo, na manabii wa uongo wanapata status kubwa. Ni drama zinazochezwa na shetani, na ndio mpango wa shetani nyakati za mwisho ya kwamba nimepona pale. Hapana, yametulizwa tu kwa faida ya kuwavuta watu wengi. Na ukitaka kuchoropoka kutoka mle ndani, yanakurudia yale magonjwa, maana yake itabidi urudi tena pale ili kusudi ukae unyamaze pale. Na sio kwamba yanatoka, yananyamaza, na sio kwamba mapepo yanaondoka, yanatulizwa, ni kama kupunga pepo. Kwa hiyo ndio jinsi kinachotokea hapa kwa huyu mwanamke na manabii wengine ambao sijakuonyesha, unaowaona wanafanya vitu kama hivi.
Declare fresh oil, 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 fresh oil.
Kwa hiyo kipimo cha kuwajua manabii wa uongo, hata kama wafanye miujiza, maana Biblia inasema katika Mathayo 24 inasema naye atafanya ishara kubwa na maajabu wapate kuwadanganya wengi. Na ndio shetani atatumia muda huu, ishara, miujiza, na ndio unayoiona leo. Kwa hiyo umeona video hiyo jinsi ambavyo miujiza inafanyika ya kutisha. Watu wanaguswa hivi na huyu prophet, wanadondoka chini, lakini watu wa rohoni wanajua Biblia inavyosema, huyu sio mtumishi wa Bwana.
This is Irene Mbowe aka Kungwi Lao, kungu pekee anayefunda kiimani, kiutamaduni na Kitanzania. Niko hapa kukualika kwenye kongamano la wanawake, kongamano kubwa kabisa linalofanyika mara moja kwa mwaka. Karibu katika kanisa la Pastor Nick na Rose Shaboka Mbezi, siku ya tarehe 19 mpaka tarehe 25 ya mwezi huu wa pili. Tumekuandalia mambo mazuri kabisa. Kutakuwa na walimu mbalimbali kwa ajili ya kumtia maarifa mwanamke kijana na kwa ajili ya kumwelekeza hususan kwenye masuala mazima ya ndoa. Na mimi Irene Mbowe Kungwi Lao nitakuwepo, usipange kukosa. Karibu sana, karibu sana, usipange kukosa.
God bless you. We love you so much, darling.
Au wanaendelea kuteketeza ndoa ama kwenda kutengeneza zinaa na kuchochea kupotosha watu. Wameshindwa kuihubiri Injili ambao Kristo na mitume walihubiri. Sasa wanahubiri maswala ya kuwakungwisha watu, na ndio Injili iliyotapakaa leo kwa Rozi. Huyu anajiita pasta, lakini ili ujue unacholishwa pale hakitoki katika misingi ya Biblia, na ndio maana unakuta hata muonekano wao uko kinyume.
That fire is not there to destroy. That fire is there to display the power of God. The fire is
Angalia maneno yanayotoka.
When you are in Christ, you are not in
Lakini nguo zake ni za kikahaba, nguo zake ni za Baamedi, nguo zake ni ya wanawake ambao wanaitwa wanajiuza, ni watu wa mtaani, ni wanamuziki wa kidunia. Haya ndiyo mavazi ambayo Biblia inakataa. Mcha Mungu ambaye ameokoka, anayejiita Mkristo, lazima avue utu wa duniani, avae tabia ya Kristo. Biblia inasema hakuna mwanamke atakayevaa mavazi yampasayo mwanamume. Hii ni nuru katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza na kukuatamia. Tuko katika safari ya kuelekea mbinguni, na siku zote katika hii safari imekuwa na changamoto nyingi, changamoto ambazo ni dhoruba zinampata kila mmoja aliyeweka nia ya kuhakikisha kwamba anauchuchumilia wokovu mpaka uzima wa milele, ambapo pala panda itakapolia. Kwa kumekuwepo na changamoto nyingi, watu wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kimaisha na milipuko mbalimbali ya magonjwa yanawafifisha katika safari ya kuelekea mbinguni, na wengi wameiacha imani kutokana na ulimwengu unavyoendeshwa na mipangilio ya shetani anavyozidi kufaulu kwa mamia na maelfu ya watu kuwakamata na kuwaandaa kwa ajili ya hukumu ya milele. Lakini katika channel hii ama katika madhabahu hii ya Nuru katika Giza ambayo Mungu ametupa, tutakuangazia nuru ili uweze kutoka katika giza. Na leo katika siku ya leo Mungu ametupa neema tena tupate kujifunza maneno yenye uzima ili kusudi tupate kuendelea kujiandaa kwa ajili ya safari ya umilele. Kristo amerejea, amekaribia sana kurejea kwa ajili ya kuja kutuchukua. Kwa hiyo mimi na wewe tunapaswa kukaa tayari kujiandaa ili kuwa tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Rafiki yangu, ninakualika tena, bado nina lile ombi langu la kukuomba. Tunalo changizo la kununua vitendea kazi. Tulikuwa na uhitaji wa kujenga madhabahu na sasa katika jengo hili tumeshajenga madhabahu. Kumbuka tuna uhitaji wa shilingi milioni 16. Ni wewe mama yangu unayenitazama, unayeona masomo yanaruka kila siku. Watu wamesimama kuihakikisha hii huduma inasimama. Kwa hiyo kwa fedha zako na mali zako, nikuombe na kukusihi, tumia nafasi hii ili tumtumikie Mungu pamoja. Milioni 16 ndizo tunazihitaji kwa ajili ya kununua vitendea kazi ndani ya madhabahu hii, ndani ya vitengo hivi, ili tuipeleke Injili. Ni mimi na wewe tutaweza kufanikiwa. Mtumikie Mungu kwa wakati na muda unao. Hujaugua, hujalazwa hospitali, ukatamani kugusa katika mapenzi ya Bwana kumtumikia. Kwa muda ulio nao huu, mali na fedha ambazo Mungu amekupa, tunaweza tukajumuika pamoja kuhubiri na kumtumikia Bwana. Kwa tumia namba za simu hizi hapo, na Bwana ataenda kukukumbuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa basi, tunapoenda kuingia katika somo letu la siku ya leo, ninaomba Mungu atusaidie ili tuweze kupata Roho wake atuongoze. Funika macho tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru katika majira haya, majira ambayo Mungu umeruhusu mimi na mtazamaji wangu tupate kujifunza. Nitumie kama chombo kipazacho sauti, na kataa kila roho na maongozi ya mwovu shetani, bali naialika roho yako ili nitumie, na watu wanaonitazama na kunisikiliza wakapate kunielewa na ukawasaidie ili wapate kurejea katika haki yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Ili uitwe wewe ni Mkristo wa kweli, lazima uwe na nguzo mbili. Uwe na nguzo mbili ambazo ndo zinatengeneza mwenendo wako wewe Mkristo.
Nguzo hizo tutaanza kujifunza. Ni nguzo mbili itaenda kukuelekeza. Hizo ndizo nguzo ambazo zinamsimamisha Mkristo aonekane huyu kweli ni Mkristo wa kweli. Hebu twende tukasome katika kitabu cha Yakobo 2 na ule mstari wa 14. Biblia inasema, kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Ninarudia, kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Anasema kuna faida gani ndugu ikiwa mtu atasema ninayo imani huku hana matendo? Hapa kumezungumza vitu viwili ambapo Mkristo yeyote wa kweli hawezi kusema yeye ni Mkristo kwa sababu ana matendo tu, au Mkristo ambaye aseme yeye ana matendo tu lakini hana imani. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha nguzo mbili ambazo zinaonekana kwa Mkristo wa kweli ambaye anatakiwa aonekane ana vigezo vyote katika maisha yake. Mkristo yeyote na mwanadamu yeyote anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapoondoka katika giza, anapokombolewa kutoka kwenye utumwa, maana yake lazima azivue tabia za kule alipokuwepo na arejee achukue tabia za kule alipoingia. Maana kule alipokuwa alikuwa katika ufalme mwingine, alikuwa katika taifa jingine. Kwa hiyo anapoingia katika ufalme mwingine lazima aachane mwenendo na tabia za ufalme mwingine ili aje achukue tabia mpya za ufalme mwingine. Kwa hiyo mwanadamu yeyote anapokuwa ameokoka, amempokea Yesu akaitwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lazima avue utu wake wa zamani, avue utu wake wa kale, avae utu mpya kuanzia rohoni mpaka mwilini. Unapompokea Yesu lazima uvue utu wa zamani na upokee utu wa sasa, ambao sasa unatoka katika dunia unakuja katika Ukristo, unakuja katika wokovu. Maana yake lazima uanze kuact tabia za Mkristo, uanze kuact tabia za Yesu, tabia za ufalme wake, tabia za watoto wake. Lazima uziaksi tabia na misingi na mwenendo. Kwa hiyo maana Biblia inasema katika Yakobo 2 inasemaje? Inasema hivi, narudia Yakobo 2 na ule mstari wa 14 inasema, kuna faida gani ndugu ikiwa mtu atasema ninayo imani huku hana matendo? Kwa hiyo lazima ukisema mimi nina imani lakini huna matendo, wewe Mkristo, maana yake bado hujakamilika kuwa mtu umeokoka, umemjua aliyekuita. Maana yake hauwezi ukasema tu mimi nina imani. Na unaposema Ukristo kwa ujumla, kuna mambo mawili: ukiroho. Ukiroho ndiyo imani. Ukiroho ndani yako una ukiroho. Ukiroho, yani wewe useme tu mimi ni wa kiroho, mimi ni wa kiroho, halafu uishie tu kusema jamani, mimi ni wa kiroho, yani manake mimi ni wa imani, mimi ni wa kiroho, halafu uishie tu hapo.
Jamani, mnavyoniona hivi mimi ni wa kiroho, lakini wakikutazama nje, mwenendo wako, matendo yako hayafanani na ukiroho wako unaosema, watu hawatauona. Maana yake utakaposema mimi mnavyoniona hivi, mavazi mnayoniona haya nimevaa kama Bahamedi, msichanganyikiwe nayo. Mimi haya ni mavazi tu, msiangalie mavazi, angalieni mimi ni wa kiroho. Nani atakuelewa? Kwa sababu kile kilichoko ndani yako lazima kidhihirike nje. Na ndio maana neno linasema hapa vizuri, lazima uelewe. Anauliza swali, kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani? Manake mimi ni wa kiroho, mimi ni wa kiroho, mimi ni wa kiroho tu. Manake makanisa ya kiroho ni mengi sana sasa hivi. Ukitafuta sasa hivi makanisa mengi ni ya kiroho, mengi yamejaa ukiroho, lakini hautakutana na mtu ambaye anasema mimi nina imani, mimi nina imani, mimi nina imani ambaye imeambatana na matendo. Lakini utakutana Wakristo wengi wamejaa ukiroho, makanisa mengi yamekomea ukiroho, yamekataa mwenendo na tabia, yamekataa mwenendo, matendo, yamekataa matendo. Maanake unaposema imani, unapomuita huyu ni Mkristo, utakatifu, wokovu, lazima uwe na ukiroho pamoja na matendo, mwenendo. Sasa kuna makanisa ambayo leo yamejaa katika ulimwengu huu, yamekomea ukiroho, lakini tabia zimekatana. Uhalisia wa nje haupo. Makanisa yamejaa ukiroho, lakini tabia imekataa, ambayo haiambatani na Kristo, ila ni ya kiroho. Mwenendo yameukataa, tabia ya Kristo yameikataa makanisa haya. Utakutana na washirika wengi wanakuambia mimi ni wa kiroho, mimi ni wa kiroho. Kwa hiyo unakutana na wachungaji wanakuambia mimi niko kiroho, niko kiroho. Utakutana na waimbaji watakwambia mimi niko kiroho, mimi ni mtu wa kiroho. Huyo mtu unayemwona ni mtu wa kiroho. Mchungaji unayemwona ni mtu wa kiroho, yule ni mtu wa kiroho. Njoo tuabudu katika makanisa ya kiroho, toka katika makanisa hayo ya sheria. Na ndivyo ilivyo leo, watu wanaambiwa njoo huku kwenye makanisa ya kiroho, lakini haya makanisa ya kiroho yamekataa tabia na mwenendo wa Kristo, yamebaki katika ukiroho. Lakini Biblia inasema ili ukamilike kuwa Mkristo wa kweli lazima uaksi nguzo mbili za Mkristo wa kweli. Ndio maana Biblia inauliza, kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Watu wamebaki kuwa wanasema mimi nina imani, usinione tu hivi, mimi ni mtu wa imani. Usinione hivi navaa suruali na mimi ni mwanamke, mimi ni mtu wa imani. Leo nimeona watu wanatetea ndani ya makanisa mengi ukiroho, lakini tabia na mwenendo wameukataa. Ngoja nikuonyeshe mahala ambako tumefika sisi, tunazungumza ni wa kiroho. Unitazame vizuri, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo kanisa limeingia kwenye machafuko, liko mwishoni kabisa kwenye anguko la umilele. Angalia kwenye mstari wa 15 inasema Inasema hivi, anasema tuseme fulani au dada hana nguo wala chakula, ikiwa mmoja wenu atawaambia nendeni salama mkaote moto na kushiba pasipo kuwapatia mahitaji yao ya mwili, kuna faida gani? Swali bado linaulizwa. Hivyo hivyo imani peke yake kama haina matendo imekufa. Narudia tena mstari wa 17. Hivyo hivyo imani peke yake haifai kama haina matendo, imekufa. Nazungumza na watu wa Mungu, nazungumza na waimbaji, nazungumza na wachungaji wa leo. Imani isiyokuwa na matendo, Biblia inatuambia imekufa. Ukiroho ambao hauna matendo, hauna vidhihirisho, hauna tabia za Yesu, hauna tabia za ufalme wa Mungu, hauna tabia za watoto wa Mungu, ukiroho wako kama hauna matendo umekufa. Imani bila matendo imekufa, na matendo bila imani kumekufa. Vyote hivi ni samaki na maji, maji na samaki. Nisikilize nikwambie mtu wa Mungu, imani bila matendo imekufa. Watu wa Mungu mnaonitazama hapo, wachungaji wa leo mnaonitazama hapo, nisikilizeni. Nilikuwa namtazama dada mmoja ambaye yuko pale Kenya. Huyu ni prophetic, anajiita Natasha. Natasha huyu ambaye yuko Kenya pale na alikuwa anakuja Tanzania hapa. Nataka nikuonyeshe dada huyu ambaye ni prophet, ni jinsi gani shetani amezidi kumtumia, na katika ulimwengu huu amezidi kutembea, na shetani amempa mvuto, amempa uzilisho, amempa muonekano. Na ngoja nikwambie kwamba Bwana akikuumba uwe na muonekano, anakuwa na makusudi. Muonekano na mvuto wako Bwana anahitaji kwa faida ya kuwaleta watu kupitia muonekano wako ambao Mungu hakuachilia. Utumie muonekano wako kumvunia Bwana kondoo. Huyu binti, huyu dada anajiita prophetic, ana mvuto mzuri, ni kweli anapendeza kwa sura, muonekano wake ni mzuri, ana muonekano kama wachotara, anaonekana hivyo na anawavutia wengi, na Mungu amempatia karama ya kuhubiri vizuri. Huyu Natasha anajiita prophetic. Sasa nataka nikuonyeshe tabia, mwenendo wa Mkristo ulivyo, jinsi ambavyo umeharibiwa, umekataliwa katika ulimwengu huu. Kanisa limetupilia mbali, linasema maswala ya mwenendo, mwendo, matendo. Mungu haangalii matendo, Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia roho tu, haangalii matendo yako, anaangalia roho. Ni kama ndivyo tunavyoona tunazalisha. Huyu ni prophet. Sasa nataka nikuonyeshe ili uelewe ninachokuambia. Tuko katika kipindi cha wakati wa mwisho. Tuko kipindi cha wakati wa mwisho. Sikiliza vizuri. Nataka nikuonyeshe.
In Daniel chapter 3 and verse 25, when they were cast into the midst of the furnace by the king Nebuchadnezzar's decree, as the mighty men of valor cast them into the fire.
Mwangalie hapo sasa. Hapa amealikwa, anazunguka mataifa kwa mataifa.
Everybody thought it was
Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anaishi pale Kenya, anaitwa Natasha, Lucy Natasha. Amekataa mwenendo wa Mkristo, amekataa kuidhihirisha tabia ya Kristo, kuanzia kwenye muonekano wake, kuanzia kwenye appearance yake. Amekataa tabia ya Mkristo, amekataa tabia ya watoto wa Mungu katika mavazi, katika muonekano, bali anafanya makufuru mbele za Bwana. Analitukanisha kanisa, analitukanisha kanisa. Lakini shetani amempatia kipawa cha kuweza kuomba, cha kuweza kuhubiri. Mungu hajamuondolea uweza wa kuhubiri, uweza wa kusoma neno. Mungu hakuondolei, bali anakuacha mpaka siku ya mwisho. Na shetani ameitumia advantage hii kwa huyu dada huyu anayejiita prophet. Sasa muangalie vizuri hapo ambapo anahubiri akiwa New York.
In Daniel chapter 3 and verse 25, when they were cast into the midst of the burning fiery furnace, Nebuchadnezzar's decree, as the mighty men of valor cast them into the fire, everybody thought It was the end of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Angalia alivyovaa.
What they did not know, because they were in Christ, the fire was not to destroy them. The fire, as the mighty men of valor cast them into the fire, everybody thought it was the end of Shadrach, Meshach, and Abednego. What they did not know, because they were in Christ, the fire was not to destroy them. The fire was to display the power
Angalia jinsi ambavyo anavyohubiri, maneno yako mengi ameyapangilia, na kama yanashonwa na mashine yamepangiliwa. Uwezo ule ule Roho wa Mungu atakuwa ameondoka ndani yao. Watakaokataa mwenendo na kuaksi tabia yake watabaki na ukiroho ulio wa kipepo, na shetani atachukua nafasi. Na watu ambao katika nyakati hizi shetani atakuwa ametengeneza saikolojia ya walokole wengi, wacha Mungu wengi wameweka imani zao kwa wachungaji na mitume. Imani za wengi hazijajengwa katika Biblia, na ndio maana haya tunapowahubiria hawayaoni, bali wanaona kama tunakosoa, bali wanaona kama tunatukana, lakini ndivyo ilivyo. Biblia inatabiri katika nyakati za mwisho mtawatambua kwa matendo yao. Imani bila matendo mtawajua. Kama watasema wana imani, lakini matendo yao ya nje hayawadhihirishi imani yao wanayoitetea ndani. Imani yao lazima itetewe na matendo yao, matunda yao. Tazama huyu prophetic, narudia tena uweze kumwangalia.
of God. That fire is not there to destroy you. That fire is there to display the power of God. The fire is
Angalia maneno yanayotoka,
when you are in Christ, you are not in Christ.
lakini nguo zake ni za kikahaba, nguo zake ni za Baamedi, nguo zake ni ya wanawake ambao wanaitwa wanajiuza, ni watu wa mtaani, ni wanamziki wa kidunia. Haya ndiyo mavazi ambayo Biblia inakataa. Mcha Mungu ambaye ameokoka, anayejiita Mkristo, lazima avue utu wa duniani, avae tabia ya Kristo. Biblia inasema hakuna mwanamke atakayevaa mavazi yampasayo mwanamume. Na katika siku za mwisho shetani ataachilia nguvu kwa manabii wengi wa uongo, na hao manabii atawapatia udhihirisho na nguvu. Na kwa sababu hiyo Biblia inaelezea atawapatia uwezo wa kufanya miujiza na maajabu, na huo ndio utakuwa mtego mkubwa ambao utakao wanasa watu wengi kupita maelezo. Na wengi kwa sababu wanatafuta maisha shortcut, na ndivyo wengi watapotea kama jinsi unavyoona. Angalia jinsi uweze kuona jinsi ambavyo huyu binti alivyotumiwa na shetani na anafanya maombezi na miujiza inatokea.
Clear fresh oil.
Angalia.
Clear fresh oil. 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 Fresh oil.
Na shetani atakachokifanya katika nyakati za mwisho, Biblia inatabiri. Hebu subiri vizuri nikusomee katika Mathayo. Kusomee katika Mathayo 24, 24, 24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule watadanganywa. Watadanganywa. Ninarudia tena, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, sio ndogo, kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule watadanganyika. Biblia inatabiri kwamba katika nyakati hizo shetani atainua manabii. Yule yule nabii aliyeinuliwa na Mungu Akamtumia kwa mara ya kwanza, lakini kwa sababu ya kujisahau na shetani atamuwinda na atawinda na atatumia, atawaangusha watumishi ambao waliaminika katika mataifa. Sasa kwa sababu imani za watu wengi, imani za kina baba na kina mama katika kizazi hiki zimejengwa kwa mitume na manabii, na ndiyo tatizo litakapotokea, wao Roho wa Mungu ameshaondoka ndani yao, lakini wewe bado hujagundua imani yako iko pale, kwa sababu umekita misingi yako na imani yako kupitia watu. Hujakita imani yako kupitia kulijua neno la Mungu. Lazima utajikuta unapeperushwa, unajikuta katika ibada za mashetani, unagombana na Mungu, na mwisho wa siku utapotea milele. Watu wengi watainuka kuwa ni watumishi, lakini watumishi wa shetani ni kama vile unavyomwona huyu dada anafanya miujiza, anazunguka kwa mataifa, lakini Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Mtawatambua kwa matendo yao. Matendo ni nini? Ni matendo ya nje. Matendo sio imani. Imani ni ya ndani, lakini matendo ni ya nje. Maana yake ile tabia yako ya ndani ya imani, ule ukiroho wako utadhihirisha, utacheua matunda yake nje. Hata mavazi yako yatafanana na tabia ya watakatifu. Neno linasemaje katika Biblia? Katika Kutoka, katika kitabu cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati, sorry, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maandiko matakatifu tunayauliza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5, Biblia inasemaje? Na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa maana ya kwamba neno linasema mtawatambua kwa matendo, zichunguzeni kila roho. Maana neno linasema akitokea yeyote ameitwa Mkristo, lazima matendo yafanane na wacha Mungu. Hakuna mwanamke atakayeinuka akapewa Roho wa Mungu na akaachiliwa nguvu ya kufanya miujiza kama matendo yake hayana uwiano na Biblia. Hakuna nabii yeyote wa kike ama wa kiume atakayevaa mavazi ya kike na akaachiliwa nguvu ya Roho Mtakatifu akafanya miujiza na maajabu yatoke kwa Bwana. Sikiliza, akasema lazima mtawapima kwa matendo yao, mtawajua kwa matendo yao. Neno linasema maana yake tutawachunguza na kuwachakata katika Biblia inavyotaja ya kwamba hawa ni wana wa giza, hawa ni wana wa ufalme mwingine, si wale ambao tuko nao katika imani, ni manabii wa uongo, maana hawana tabia ya Kristo, hawaiaksi tabia ya Kristo. Maana neno linasema ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 5, na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Asa angalia, ukiona kanisa linatetea mavazi ya kike, hilo ni kanisa ambalo limechagua ukiroho, lakini limekataa matendo ya Kristo, mwenendo na sura ya Kristo. Wanasema sisi tuko tayari, tunakutaka wewe Yesu, lakini sheria zako hatuzitaki, mwenendo na matendo yako hatutaki, tabia yako hatutaki. Lazima ujue kwamba huyo amechagua njia moja, yuko na njia zake, bado yuko njia panda, bado yuko nje, atakupotosha tu. Kipofu aongozaye kipofu mwenzake, wote watadondokea shimoni. Kwa hiyo kipimo cha kuwajua manabii wa uongo, hata kama wafanye miujiza, maana Biblia inasema katika Mathayo 24 inasema naye atafanya ishara kubwa na maajabu wapate kuwadanganya wengi. Na ndio shetani atatumia muda huu, ishara, miujiza, na ndio unayoiona leo. Kwa hiyo umeona video hiyo jinsi ambavyo miujiza inafanyika ya kutisha.
Watu wanaguswa hivi na huyu prophet, wanadondoka chini, lakini watu wa rohoni wanajua Biblia inavyosema, huyu sio mtumishi wa Bwana, huyu ni shetani anayefanya kazi hapo. Na wengi watapatwa na mapepo na wengi wataangushwa na mapepo wakizani kwamba ni nguvu ya Yesu Kristo imefanya kazi. Nisikilize vizuri. Hebu sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri uweze kuona jinsi ambavyo shetani yuko kazini.
I declare Jesus the fourth
Angalia video yake nyingine hii.
is about to step into your problem. When they was putting you in the fire, they thought you were alone. They did not know there is a fourth man. You are here and
Angalia muonekano wake na mvuto wake, na yuko amesimama hapo ana preach
appear in your fire. In Genesis, he's the seed crushing the serpent's head.
na watu wanashangilia.
In Exodus, he's the sacrifice.
Wengine wameleta mpaka picha ili waombewe.
In Leviticus, he's the high priest. In Numbers, he's the pillar of cloud by day and the pillar of Ezra is the watchman.
Angalia.
In Zephaniah, he's in First and Second Timothy, he is our instructor. In Titus, is the faithful pastor. In
Na ninataka nikwambie, muda ambao tulionao ni muda hatari sana. Shetani atakuwa ameshuka. Biblia inasema, ngoja nikupe siri hii hapa. Na shetani katika kipindi cha siku za mwisho hizi tulizo nazo atapandikiza magonjwa kwa watu wa Mungu, atapandikiza magonjwa kwa watu wengi, na hayo magonjwa atakuwa amelenga bajeti yake, atakuwa amepiga mahesabu. Hayo magonjwa ataenda kuyatuliza mbele za halaiki ya watu, ili watu manabii waendelee kuaminiwa. Atacheza karata, atacheza drama halaiki kwa watu. Magonjwa amepandikiza kwenye mwili wako na hayatapona sehemu yoyote, alafu yatakusukuma mapepo hayo. Utaenda kwa nabii wake ambaye anataka amkuze shetani. Kisha utakapofika hapo tu, atakapokunyoshea mkono, kama ulikuwa na kansa inanyamaza, kwa sababu ilikuwa imepandikizwa na shetani, inanyamaza, inatulia. Kama ulikuwa na mashetani yanatulia, yananyamaza. Wengine kama ulikuwa na uvimbe, ulikuwa uvimbe wa shetani, yanautuliza, yanaunyamazisha kwa faida ya kuendelea kukusanya watu wengi waone matendo yale ya miujiza nyingi imetokea kwenye halaiki ya watu. Yaani ugonjwa amekutengenezea yeye, amekufanyia ugonjwa mwenyewe, amekutengenezea ugonjwa mwenyewe kuanzia utotoni, kuanzia maisha yako yalipoanza hapa duniani. Kuna watu wanatengenezewa ugonjwa na shetani kwa faida yake ya hapo baadaye. Na ndivyo wengi leo wanatolewa magonjwa kwa manabii wa uongo, na manabii wa uongo wanapata status kubwa. Ni drama zinazochezwa na shetani, na ndio mpango wa shetani nyakati za mwisho ya kwamba nimepona pale. Hapana, yametulizwa tu kwa faida ya kuwavuta watu wengi. Na ukitaka kuchoropoka kutoka mle ndani, yanakurudia yale magonjwa, maana yake itakubidi urudi tena pale ili kusudi ukae unyamaze pale. Na sio kwamba yanatoka, yananyamaza, na sio kwamba mapepo yanaondoka, yanatulizwa, ni kama kupunga pepo. Kwa hiyo ndio jinsi kinachotokea hapa kwa huyu mwanamke na manabii wengine ambao sijakuonyesha, unaowaona wanafanya vitu kama hivi.
In Daniel chapter 3 and verse 25.
Sikiliza vizuri, nazidi kukuonyesha mambo yanavyoendelea.
Hear that feel qualified to serve God.
Angalia hii video sasa.
Fire! I need you to understand.
Anaanza kuomba, lakini angalia alivyovaa.
God uses ordinary men, extraordinary assignments. Because when God is calling you, He doesn't call you based on what you can do. He calls you based on what He can do through.
Angalia watu walivyoanguka hapo chini.
That is why when you look at the people that God called, many of them did not look qualified.
Angalia kina mama walivyodondoshwa na mapepo.
How do you explain a stammerer like Moses becoming a deliverer? How do you explain a shepherd boy like David becoming a king? How do you explain an ordinary woman like Deborah becoming a judge and a prophetess in Israel? It is because God can pick an ordinary man, an ordinary woman for an extraordinary assignment.
Angalia hapo vizuri.
How do you explain a common laborer like Gideon?
Man of valor, how do you explain an ordinary virgin girl like Mary from Nazareth becoming the Savior Jesus Christ?
Sikiliza vizuri. Unaiona video hiyo? Katika nyakati tulizo nazo, usitishwe na mtu anahubiri, usitishwe na mtu anayesoma Biblia, usitishwe na mtu ambaye anayatamka yale maandiko kama yalivyo. Usitishwe kwa kuyasoma na kuyatamka. Usitishwe na mchungaji ya kwamba ana spichi za kutosha. Usitishwe. Na nikwambie, usitishwe na mtu ambaye ananena kwa lugha. Kunena kwa lugha kusikutishe, maana hata shetani atafanya ishara za kunena kwa lugha. Usitishwe, usitishwe, usitishwe na hivyo vitu. Hizo ni ishara tu, usitishwe. Sasa angalia, huyu Natasha yuko na mume wake, wanaponda raha. Mavazi ambayo amevaa yanadhihirisha ufalme mwingine, na ni manabii. Angalia yeye na mume wake hapo, na huyo ndio mume wake. Lakini je, tabia ya Kristo inadhihirishwa? Imani bila matendo imekufa. Sikiliza vizuri. Sasa hapo alipokuwa huko Marekani, yuko Marekani hapo, angalia aliyemwalika huyo yu New York hapo ndio mchungaji amemwalika hapo. Sasa wako hapo wamekaa, angalia sasa hapo imeonekana vizuri alivyovaa, na wanaongea wanajadili jambo fulani. Angalia muonekano wa huyu dada alivyovaa, na uweze kuelewa kwamba shetani yuko kazini. Je, hapo kuna udhihirisho wa Kristo? Matendo yako je yanaiakisi tabia ya Kristo? Kwa hiyo hapo wanateta kwa ajili ya kazi ambayo wao wanasema ni kazi ya Mungu, na wengi watapotea kwa sababu ya miujiza na maajabu. Wengi watapotea kwa sababu ya udanganyifu ambao yes, shetani ameufanya katika ulimwengu huu. Labda nikurudishe tena katika nchi ya Tanzania, nikuonyeshe katika nchi ya Tanzania tunaye mhubiri ambaye ni dada Rose Shaboka, anajiita ni Pastor Rose Shaboka. Huyu dada shetani amemtumia kwenye nafasi moja kwa lengo la kuurahisisha Ukristo, kuuleta katika mfumo wa mavazi ya kikahaba yale yale ambayo anavaa huyu Natasha. Na yeye hapo Tanzania, yeye anainuka na principle zile zile, na yeye anaona kwamba mavazi hayana msingi katika Biblia, matendo yetu hayana msingi kwa Mungu. Mungu anaangalia roho. Huyu dada ni mhubiri mzuri hapa Tanzania, anajiita Pastor Shaboka, na huduma yake inaenda kubwa, lakini yeye amejikita kufundisha mapenzi, amejikita kanisani kufundisha ndoa. Sasa nikuulize swali, tumepewa kufundisha ndoa ama tumepewa kufundisha injili ya toba? Ndio uweze kujua. Sasa huyu unayemtazama hapa, hizo ndio picha zake za Shaboka. Huyu dada Rose, angalia mavazi aliyoyavaa, angalia mavazi aliyoyavaa, angalia mavazi aliyoyavaa. Hayo ndiyo mavazi aliyoyavaa. Angalia mavazi ambayo amevaa. Huyu anajiita mhubiri na ni mhubiri wa Injili, lakini pia sekta anayosimama naye anasema yeye ni kungwi, yeye anafundisha masuala ya ndoa na anatoa semina za ndoa kila siku, kwamba yeye anafundisha ndoa. Na nimekuambia ndoa hazitakuwa salama kama injili ya kweli haitahubiriwa.
Na hawatawaambia ukweli kwamba ukweli wa kupona katika mahusiano ni kuingia katika uhusiano na Mungu, kumtafuta Mungu na kusudi lake alilolikusudia. Utapata ndoa yako salama kwenye makusudi ya Mungu. Lakini yeye anafundisha ndoa daily, masaa 24 ni ndoa, mahusiano, mapenzi. Na katika madhabahu yake inajaa wanawake wa kila namna, lakini huyu ni pasta, hawaambii habari ya ufalme wa Mungu, habari ya dhambi, lakini wanashangaa kila siku wana changamoto ya ndoa ili waje pale. Lakini angalia hayo mavazi yake, namna ambavyo amevaa, angalia. Sasa wakaandaa semina na wanawaandalia semina kwenye ibada zao. Sasa angalia, wakamwandalia na kungwi, anajiita kungwi huyu. Unaweza ukajikuta kungwi huyu atakuja kutukungwi vipi?
This is Irene Mbowe aka Kungwi Lao, kungu pekee anayefunda kiimani, kiutamaduni na Kitanzania. Niko hapa kukualika kwenye kongamano la wanawake, kongamano kubwa kabisa linalofanyika mara moja kwa mwaka. Karibu katika kanisa la Pastor Nick na Rose Shaboka Mbezi, siku ya tarehe 19 mpaka tarehe 25 ya mwezi huu wa pili. Tumekuandalia mambo mazuri kabisa. Kutakuwa na walimu mbalimbali kwa ajili ya kumtia maarifa mwanamke kijana na kwa ajili ya kumwelekeza hususan kwenye masuala mazima ya ndoa. Na mimi Irene Mbowe Kungwi Lao nitakuwepo, usipange kukosa. Karibu sana, karibu sana, usipange kukosa. God bless you. We love you so much, darling.
Hata kama atakuwa na mume, lakini kwa lika hili na muonekano huu, na anakuambia, na ukimsikiliza tu kwenye speech mtawatambua kwa matendo, hata kwa kuongea. Angalia.
This is Irene Mbowe aka Kungwi Lao, kungu pekee anayefunda kiimani, kiutamaduni na Kitanzania.
Wacha we.
Niko hapa kukualika kwenye kongamano la wanawake, kongamano kubwa kabisa linalofanyika mara moja kwa mwaka. Karibu katika kanisa la Pastor Nick na Rose Shaboka Mbezi, siku ya tarehe 19 mpaka tarehe 25 ya mwezi huu wa pili. Tumekuandalia mambo mazuri kabisa. Kutakuwa na walimu mbalimbali kwa ajili ya kumtia maarifa mwanamke kijana na kwa ajili ya kumwelekeza masuala mazima.
Nakwambia dakika mbili ameweka na nywele zake namna hii.
Irene
Yani anakwambia ni kungwi wa makungwi, anajiita Irene Mbowe ni kungwi wa makungwi, atakuwepo. Lakini mwangalie mwenendo wake, muonekano wake, kama Rihanna, kama mtu fulani, kama wakina Gigy Money, amevaa suruali, nguo za kubana, anakuja kukungwisha kwenye ibada takatifu akishirikiana na huyu Rose anajiita pasta. Kuna ndoa itapona hapo? Kuna watu watarudi katika roho, au wanaendelea kuteketeza ndoa ama kwenda kutengeneza zinaa na kuchochea kupotosha watu? Wameshindwa kuihubiri Injili ambao Kristo na mitume walihubiri, sasa wanahubiri maswala ya kuwakungwisha watu, na ndio Injili iliyotapakaa leo kwa Rose. Huyu anajiita pasta, lakini ili ujue unacholishwa pale hakitoki katika misingi ya Biblia, na ndio maana unakuta hata muonekano wao uko kinyume, kwa sababu wao wenyewe hawajajua msingi wa Biblia unavyotaka wafanye nini. Hawawezi kukusaidia katika roho. Hata kama watatoa speech kwa muda huo, zitabaki kukusisimua tu, hazitaweza kusaidia. Maana kile kitu ambacho kingekusaidia ni kile kitu ambacho mtumishi anapokitamka yeye mwenyewe anakiishi, yeye mwenyewe anakitendea kazi, na kinatoka katika vilindi vya moyo wa Mungu, ndani ya moyo wa mtumishi wa Mungu, kinaweza ikajenga kwenye maisha yako na kukubadilisha. Lakini pale, kwa sababu wale wanaotamka wamekataa matendo na kuaksi tabia ya Kristo, hakuna mabadiliko yatakayotokea pale. Ni kukusisimua na kuchukua pesa zako na sadaka zako na kuendelea kubaki kwenye kilio katika nyakati za mwisho. Mtawatambua kwa matendo tu, mtawatambua kwa matendo. Sasa angalia kama hapo hapa amekwenda, yuko beach, anaonyesha jinsi ambavyo ameumbika, amekaa, amevaa nguo, amejibana, yuko beach. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, kuna vitu vingine sio vya muhimu, sio kila kitu tufanye. Umeenda bichi, iwe faida yako. Ukiona hujajistiri, basi jitahidi usiposti hiyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sio kila kitu tutaishi kuenenda na dunia. Ndio maana nasema wala msifuatishe mienendo na tabia za dunia hii.
Lakini tabia zile zinazofanyika duniani, kwenda bichi, kufanyaje, na wanajiposti picha wako uchi, pasta hawezi kuposti hivyo. Ukiwa kama mtumishi wa Bwana lazima uchague cha kuposti, maana unajua unaongoza watu. Kile unachokiposti ndicho kinazalika maishani mwa watu. Lazima uchunguze kwanza hiki na kiposti kinaenda kubeba mioyo ya watu. Wewe unakuwa kama wewe ni role model. Sikiliza, unaona mambo kama haya, na nataka nizungumze hapa kitu kidogo hapa.
Shalom.
Na hapa kuna mama mmoja ambaye huyu ni Msabato ambaye Mungu amempa neema, lakini kiukweli masomo ya ndoa anafundisha, lakini je, muonekano wake ukiutazama na huo muonekano wa hao makungwi, je, unafanana? Kwa sababu ya misingi yake, misingi ya Wasabato ilikuwa inasimamia masuala ya nini? Ya muonekano, matendo kwa imani, matendo na imani. Kwa hiyo huyu ukimwangalia hapa,
Wana na binti za Mungu, ninakualika katika vipindi vyako vipendavyo Summit ya mwaka
huyu ndio unaweza ukamsikiliza anachokifundisha, angalau kinafanana na yeye, na ni mtu mzima huyu.
9 mpaka tarehe 25 mwezi wa pili. Tafadhali ninakualika, alika na jirani yako.
Huyu ndio anaweza akasema kwamba ni kungwi, akakukungwi wewe, akakushauri, maana anachokifundisha na muonekano wake, Biblia inasema
Tutajifunza malezi ya watoto, tutajifunza malezi ya waume zetu, ni namna gani tunaweza kuishi katika ndoa tukiwa na furaha na amani.
hana machukizo mbele za Bwana.
Usipange kukosa. Mimi Deborah Mlio.
Japokuwa na Wasabato wenyewe wameshakengeuka. Sasa hivi hata Wasabato wenyewe wako lafu, wako hivyo, wengi wamepotoka. Sasa mtu wa Mungu, nimeongea haya ili uelewe tuko katika nyakati za mwisho, nyakati ambazo shetani yuko kazini, na injili iliyobaki ni injili ya mapenzi, injili ya ndoa, injili ya hivi, injili ya mahusiano. Tena sasa hivi nakwambia makungwi ni wengi kwenye mitandao. Injili ya mitandao ni ya mahusiano, makanisa ni mahusiano, hakuna kitu kingine. Tumeuacha wokovu. Kwa hiyo Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao, na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Sikiliza vizuri, somee katika Mathayo 7 mstari wa 16. Mathayo 7 mstari wa 16. Biblia inasema nini? 7 mstari wa 16. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Mstari wa 16 inasema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma dhabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Kwa hiyo ukiona huyu ananena kwa lugha, ukiona huyu anaimba, anashangilia, angalia matendo, matunda ya nje, mwenendo. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Lazima matendo yetu na imani zetu lazima zifanane, maana imani ya ndani ndio inadhihirisha matendo ya nje. Hiyo ndio inadhihirisha matendo ya nje. Kwa hiyo mtu wa Mungu lazima ujue, mtu wa Mungu utakapomwona, iwe ananena kwa lugha, iwe anahubiri, iwe anafanya chochote, kama haendani sawasawa na neno la Mungu, huyo muweke pembeni na kimbia kweli kweli. Mwenendo wa Mkristo nimekueleza unadhihirishwa katika matendo na imani. Nguzo mbili, imani na matendo. Lakini matendo sio imani. Matendo ni nje, Matendo ni namna unavyoenenda, matendo ni namna unavyoongea, matendo namna unavyoongea na watu wengine. Matendo ni mavazi yako ya nje, ni wewe mwenyewe. Imani bila matendo. Na ndio maana neno la Mungu linasema Bwana anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Sasa roho ni ile imani, imani ile kweli inakamilisha matendo ya nje. Kwa hiyo Bwana anatafuta watu ambao watakuwa na roho, watamwabudu katika roho, maana yake katika imani ya kweli na katika imani katika kweli, roho na kweli. Maana yake kweli ni ile nje, ni yale matendo anayoyatenda ndio inakamilisha kuita kweli. Kwa hiyo imani bila matendo, roho na kweli. Kwa hiyo umeniona, imani bila matendo imekufa. Maana yake Bwana anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Yaani roho maana yake ni imani, ile kweli maana yake ni matendo ya nje. Kwa hiyo vimezungumzwa vitu viwili kama vilivyozungumzwa hapa. Bwana anawatafuta katika watu watakaomwabudu katika roho, hicho ni kitu cha kwanza, na kweli. Maana yake wapo watu wanaabudu katika roho. Ndio maana nimekuambia kuna watu wa kiroho tu. Watu wapo wamejaa sasa hivi, makanisa ya kiroho ni mengi, lakini watu ambao wako katika mfumo wa matendo hayapo, mfumo wa kweli haupo, ile kweli haipo ndani yao, ile kweli kwenye maisha yao haipo, kwenye maisha yao, kwenye matendo yao ya nje haipo kweli. Wanaikataa kweli ya Kristo, ile misingi na sheria ya Kristo wanaikataa. Kwa hiyo Yesu anawatafuta watu ambao watakaomwabudu katika roho, sio roho tu. Ina maana wapo watu wanaoabudu katika roho, na ndio kama hao wanasema mimi ni wa rohoni, wewe usiniangalie, mimi ni wa rohoni, mimi ninanena kwa lugha. Usiangalie, Bwana hatafuti watu watakaonena kwa lugha. Anatafuta watu watakaomwabudu katika roho. Mimi unavyoniona hapa, mimi sinenagi kwa lugha na sitanena kwa lugha mpaka Yesu anarudi. Sasa unataka kuniambia sina roho wa Mungu? Sio mtumishi, siombei watu wakapona? Ni kwa nini? Kila roho Bwana anasema humjaza mtu kwa namna anavyotaka yeye. Sio wote tutajazwa, tutanena kwa lugha. Kila mmoja amepewa nafasi yake. Kama unanena, na Biblia inasema ili kama ukinena fasiri, usimalize kunena ile shambarabashika alafu ka nyamaza ndani ya kanisa. Anasema Biblia inasema huo ni wenda wazimu kama utanena na hujafasiri katika Biblia. Nitafundisha habari ya kunena kwa lugha. Mimi naamini katika kunena kwa lugha, lakini lazima uelewe kila mtu amepewa karama yake. Kama una hiyo roho, asikuambie mchungaji nena haraka haraka, nena maneno mengi mengi ili ufaulu kunena kwa lugha. Roho wa Mungu hayuko hivyo. Roho wa Mungu hayuko hivyo. Ukilazimisha kunena kwa lugha na wewe hujapewa karama ya kunena kwa lugha, nafasi hizo zitachukuliwa na mapepo. Yatakuja kwenye maisha yako, yatakupagawa na yatanena ile ile ya kufanana na roho ambapo yanawapagawa watu wengi makanisani, na hao wanaoombea na kuponya kwa miujiza wakizani kwamba wananena kwa lugha. Kwa hiyo katika nyakati hizi shetani atawatumia na kuwapagawa watu wengi kwa njia hiyo. Mungu akusaidie katika nyakati hizi za mwisho. Usitishwe na mtu anayehubiri, usitishwe na mtu anayenena kwa lugha, usitishwe na mtu ambaye anajiita askofu, usitishwe na maombi ya namna yoyote. Tishwa kwa kulichunguza neno la Mungu. Na huu ndio muda ambao lazima turejee katika Biblia ya kwamba Bwana anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Anataka tutoke kwenye masuala ya ukiroho peke yake, twende katika roho na kweli, matendo na imani, imani na matendo. Mungu akubariki. Ninapoyazungumza haya, sina jila, sina mtu yeyote, sina jila, sina Pastor Rose, sina jila, sina Pastor Natasha, sina jila, sina mtu yeyote. Watu waliokosea hadharani katika ulimwengu wa mikono ya simu, maanake dunia iko hapa, Kama wameshaangusha watu wengi, nasi hatutakemea chini chini. Maana kuna watu wanasema, mtumishi, ungewapigia simu, kwani nini wasema hadharani? Wao wamepotosha watu hadharani, na sisi tunawafata watu vile vile hadharani, ili dhambi tuziseme hadharani, maanguko tuyatafsiri hadharani. Na tunapoleta hapa, maana shida inayokuja ni namna ya ufahamu wa neno la Mungu kuwasaidia watu kuwatoa katika giza. Lakini hata kama tutahubiri, hatutafurahiwa na watu wote, hatutapendwa na watu wote. Maana yake wapo watakaotuchukia tu. Ndio maana Biblia inasema zimewekwa njia mbili za kwenda mbinguni, moja ya kwenda upotevuni, nyingine ya kwenda uzimani, na sio wote wataokolewa, lakini kazi yetu ni kuipaza sauti ili kusudi watu waokolewe. Nimemaliza kusema haya maneno. Imani bila matendo imekufa. Simama katika msingi wa imani. Fanana na Kristo, aksi tabia ya Kristo, enenda katika maisha yako katika tabia ya Kristo. Mungu akubariki wewe unapotafakari somo hili. Nikualike katika somo hili tunapoenda kulimaliza, namba za simu zinazopita hapa zikawe namba ambazo zitabadilisha maisha yako. Na Bwana akubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.